Yaani unakuta mwanamke amejifungua vizuri tu safi, umeona bwana, lakini yule mtoto ana makadi manne. Kadi hili mtoto anaitwa labda anaitwa Godwin Mlevi. Kadi hili mtoto anaitwa Clement Mnyambudu. Kadi hili mtoto anaitwa Johnny Johnny. Yaani mtoto ana majina tofauti tofauti kila kadi. Unaona vizuri? Kadi hili mtoto anakwenda kliniki tarehe 2 mwezi wa 3. Kadi hili mtoto anakwenda kliniki tarehe 16 mwezi wa 3. Yaani mama, kwa sababu hili kadi lina baba yake na hapa kuna baba yake. Hapa sasa ndio neno nielewa. Yaani kila kadi lina baba yake.
Okay.
Unanielewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo mimi najua kwamba nimezaa na fulani mtoto wangu yule, na naletewa kadi la kliniki, mtoto wetu sasa uzito, na uzito sasa hivi ana kilo 7. Na namuona pameandikwa tarehe ya kurudi, tarehe 14 hii mwezi wa 4.
Akienda
Akienda kule tena na kwenyewe kuna kadi lingine mtoto. Sasa mimi najiuliza, kwa binadamu wa kawaida mwenye damu na nyama, unawezaje kufanya unyama wa namna hii? Kwanza hapo unakuwa unaichezea akili ya hawa wanaume hawa uliowapanga wewe. Wamama hapa katikati huwa hawataki kujua ya mbele. Yaani anachotaka kufanya kwamba nihakikishe kwamba huyu anahudumia, huyu anahudumia na huyu anahudumia na huyu. Kwa hiyo mimi nitatuma hela ya soksi pamoja na baby show pamoja na vitu vingine. Huyu naye atatuma hivi kwa sababu kila mmoja. Na nikitaka kuona maendeleo ya mtoto, kadi la kliniki ila hapa, baba angalia mtoto nilivyoenda kliniki na nini na nini na nini hivi hapa.
Maana ndo
Sasa ninachokifanya ni nini? Mwanamke wewe unafanya hayo ili kuhakikisha kwamba unakizi vipato unavyovipata huku, unapata huku, unapata, unakusanya kusanya, unadanganya. Lakini ukweli ni kwamba mtoto pale ana baba mmoja tu. Sasa swali ni kwamba huyu mtoto anakuwa, alafu mimi najua na mtoto na wewe, na yule naye anajua na mtoto na wewe, yule anajua. Ndo haya baadaye unakuja, yule alikuwa sio mtoto wako, yule alikuwa sio mtoto wako, is not your biological son. Meweka Kiingereza kidogo. Hivi unadhani nini kinatokea pale? Na wamama wa namna hiyo wanakuwa wako karibu sana na watoto wao. Yaani yuko hivi yeye na mtoto wake, kwa sababu yule mtoto huyu ndio kitega uchumi changu. Hiyo sio busara. Wewe kama mwanamke umezaa na fulani, huyo ndo baba wa mtoto, baki naye, aidha anahudumia au hahudumii, kikubwa mtoto amepatikana. Hakuna mtoto wa bahati mbaya, msitupe makadi matatu, makadi manne, kila kadi na baba yake. Dhambi.